Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU yabainisha kuwa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka huu dirisha la maombi ya awali ya kujiunga na masomo ya shahada ya kwanza katika vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu hapa nchini litafungwa rasmi. Taarifa ya Asia Matona inafafanua zaidi.
Yamesalia takribani masaa 28 tu kwa umma wa Tanzania, taasisi za elimu ya juu na wadau wote wa elimu ya juu kuhakikisha wanafanya maombi ya udahili wa awali katika vyuo vya elimu ya juu kwa mwaka wa masomo 2018-2019.
Dirisha la maombi ya kujiunga na masomo ya shahada ya kwanza katika vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu hapa nchini linatarajiwa kufungwa rasmi tarehe 15 mwezi wa 8 2018.
Katika dakika hizi za lala salama za maombi hayo yatahusu makundi makubwa matatu.
Wale wa kidato cha sita waliomaliza kidato cha sita ambao tunaita direct entrance, na kundi la pili ni wenye sifa linganifu equivalent applicants, watu wenye stashahada yani diploma FTC na wale wenye zile diploma za NTA level 6.
Na hapa Profesa Kihapa anabainisha mchakato utakaofuata baada ya dirisha hilo kufungwa rasmi.
Vyuo vitaanza kuchakata majina ya waombaji kulingana na vigezo vya udahili vilivyowekwa kwa kila programu ya masomo. Baada ya kukamilisha kuchakata majina ya waombaji, orodha ya waombaji itaidhinishwa na seneti au bodi za kitaaluma za vyuo husika kabla ya kuwasilisha TCU.
Waombaji wote wa udahili wanapaswa kutuma maombi yao moja kwa moja kwenye vyuo wanavyochagua kutokana na programu wanazozihitaji.